Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ameagiza silaha za nyuklia ziwekwe tayari kukabiliana na Marekani. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini Bwana Kim ameitaka nchi yake kuongeza haraka uwezo wake wa kinyuklia kutokana na kile alichokitaja kama uchochezi wa wazi wa kivita kupitia mazoezi ya kijeshi ya pamoja ya Marekani na Korea ya Kusini. Bwana Kim anaripotiwa na shirika la habari la KCNA, shirika la habari la serikali ya Pyongyang, akisema hayo wakati wa ziara yake kwenye meli ya kivita ya jeshi la majini mnamo siku ya Jumatatu iliyopita, baada ya Marekani na mshirika wake wa kieneo Korea ya Kusini kuanza mazoezi ya pamoja ya kijeshi wiki hii yanayojumuisha mbinu za kinyuklia za kukabiliana na Korea ya Kaskazini. Kim akiashiria Korea Kusini kwa jina lake rasmi Jamhuri ya Korea ROK, amesema uhusiano wa kijeshi unaimarika na Marekani pamoja na Korea Kusini na maonyesho ya nguvu ni dalili dhahiri ya azma yao ya kuchochea vita. Amesisitiza kuwa mazoezi hayo ya pamoja yamehusisha kipengele cha nyuklia. Aidha, kiongozi wa Korea Kaskazini amesema hali ya sasa inahitaji tufanye mabadiliko makubwa na ya haraka katika nadharia ya mazoezi ya kijeshi yaliyopo na kuongeza kasi katika usambazaji wa silaha za nyuklia. Marekani na Korea Kusini mnamo Jumatatu iliyopita zilianza mazoezi ya kila mwaka kwa madai ya kujiandaa kwa tishio la Korea Kaskazini yenye silaha za kinyuklia. Mazoezi ya siku 11 yanayojulikana kama Ulchi Freedom Shield yanajumuisha mazoezi makubwa kadhaa ya moto kwa moja kwa moja, kulingana na taarifa ya jeshi la Marekani ikidai kuwa mazoezi hayo ni ya ulinzi tu. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, mazoezi hayo ya kila mwaka yanakusudia kuimarisha mazingira ya uondoshaji wa pamoja wa idara na mashirika yote, hivyo kuongeza uwezo wa kujibu tishio kwa muungano. Pyongyang mara kwa mara hukosoa mazoezi hayo ikiyataja kuwa ni maandalizi ya uvamizi na wakati mwingine kufanya majaribio ya silaha, lakini Seoul na Washington wanadai kuwa ni ya ulinzi tu. Kitendo hiki cha mazoezi haya ya Korea Kusini pamoja na Marekani kimemuibua kiongozi wa Korea ya Kaskazini Bwana Kim akisema kwamba silaha za nyuklia zinapaswa kuwekwa tayari ili kukabiliana na Marekani. Lazima tukabiliane na Marekani kwa namna yoyote. Lazima tutumie kila aina ya silaha tuliyokuwa nayo kutokana na uchokozi huu unaofanywa na Marekani na Korea ya Kusini, anasema Bwana Kim Jong Un. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ya Bwana Kim. Wakati huu anaandaa mpango wa silaha zake za kinyuklia huku akidai kwamba lazima apambane na Marekani, na wakati huu anasema kwamba hatanii na yatatumika vilivyo makombora hayo bila kujali. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uyajue mengi yanayojiri ulimwenguni kupitia YouTube channel yako ya The World News.